Nafasi hii kuipongeza management ya wakurugenzi kuweza kutii au kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuweza kuweka bajeti ya hoteli ya nyota 5 kiasi cha bilioni 2 na milioni 163. Kiukweli hakika tumefanya jambo jema na tunajua agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu limefanyiwa kwa haraka zaidi. Lakini nilikuwa naomba halmashauri sasa ituletee mtaalamu mshauri wa kuweza kwenda kukamilisha ujenzi huo, kwani fedha nyingi zinazoenda hapa, tusije tukaingia katika mambo ambayo sio mengine, kwa sababu jambo zuri, jambo kubwa, ni jambo la kitaifa na wilaya yetu inatambulika kitaifa sasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nipongeze sana sana sana, asante.
Mheshimiwa Madunia amesema kuhusu uwekezaji wa nyota 5. Ni kweli tukushukuru Mstahiki Meya, lakini niwashukuru wajumbe wa baraza la madiwani, lakini upande wa pili niwashukuru watumishi wenzangu kwa namna ambavyo tulishughulikia na tunaendelea kulishughulikia swala hili. Tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2. Moja, kuna kazi ambazo ni lazima zifanyike kwa kupitia fedha zetu. Tunajua ni uwekezaji mkubwa. Masuala ya hoteli yanahitaji utaalamu mkubwa. Hatuwezi tukaendesha au tukajitenga sisi kama halmashauri tukafanya sisi kama sisi. Kwa mradi mkubwa kama huu tunahitaji sekta binafsi ziingie ili tuweze kufanya vizuri. Lakini ndio ndoto ya Mheshimiwa Rais, ndio maono ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana unaona anasisitiza sekta binafsi na sekta ya umma ziungane pamoja katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Kwa hiyo hata katika hili Mstahiki Meya, tayari utaratibu tunaendelea nao wa ndani wa kumpata mkandarasi mshauri, ambayo ni maelekezo yako kwamba jambo hili kutokana na maelekezo ya serikali ni lazima lifike mwisho, lakini tuonyeshe sisi njia. Tunapopata mkandarasi mshauri atatuletea mpango ambao tutauwasilisha kwenu na baadaye sasa kujua ni wapi tunakwenda.